Nani kama wewe? Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu mwenye nguvu, Niko, unastahili, oh, unastahili,
Unastahili. Unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili,
unastahili kuabudiwa,
unastahili, unastahili
kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh, hey. Ah, ah, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, stahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, stahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, stahili kuabudiwa, unastahili. Omaradereke santa mandara bakutereketea indaramandiri bashuru koriandaramanda yekorabasindarabakokirike imaramanderebeseterebakarabagaga itorabasekerera ndarabakakiria ondaramasanta yarabashike yerebesondarabakokerekendore yaba ikarabababa shandarababushika Ishendaramande karabababababababa. Yeah. Omandere kayarabashikereba. Baba, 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 sisi tuko mbele zako Baba, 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 Baba huyo Baba, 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 sisi tuko mbele Baba, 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 tunakuabudu Baba, oh Baba, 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 mwanao tunakuabudu. Oh, oh Yahweh, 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 tunakuabudu. Yahweh, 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 wanao tunakuabudu.
Line in.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya saa hii. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mwenye uweza mkuu. Karibu advocate mwema, karibu wakili mkuu, karibu profesa. Tunakupenda, tamalaki kwenye kipindi hichi. Mimi nipotee, wewe uinuliwe sana. Roho Mtakatifu, tukuone kwa namna ya kipekee na kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu, siku ya leo jidhihirishe katika somo hilo la upendo wa kweli, tukapate yale mafunuo yaliyoko ndani yako Roho Mtakatifu, tukakuone kwa namna ya kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen, amen. Shangilie Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Basi nina habari njema asubuhi ya leo, saa hii, wakati huu. Nina hakika Roho Mtakatifu yuko mbele zako na atakuhudumia kwa namna ya kipekee zaidi. Amen. Somo lililoko mbele yako siku ya leo ni upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Kinamna tu ya kawaida, upendo ni hali ya moyo wa dhati ya kutaka mema, kutaka mema kwa mwingine, kuonyesha huruma, kujali na kujitolea kwa faida ya wengine bila masharti yoyote, kwa faida ya wengine bila masharti yoyote. Lakini katika Biblia upendo ni msingi wa kila agizo la Mungu na una nafasi kuu katika maisha ya kiroho. Aha, sasa tunapoingia katika namna ya kibibilia, upendo ndugu zangu ni agizo kuu, una nafasi. Kwa nini nasema una nafasi? Kwa sababu ni agizo la Mungu la kumfuata yeye, la kumwiga yeye Mungu. Kwa kawaida mwanadamu tu huwezi ukasema eti mimi najua kupenda. Mwenye upendo kamili ni Mungu anayetaka tumuige, tuende namna anavyotaka huyo Mungu. Haleluya! Lakini tafsiri ya Kiswahili cha neno upendo ni hisia ya ndani inayofanya mtu awe tayari kuwasaidia wengine, kuwasamehe na kuwa mvumilivu katika hali ngumu. Haleluya! Kuna hali ngumu, Naposema hali ngumu, sio kukosa chakula. Naposema hali ngumu, sio kukosa usafiri. Naposema hali ngumu, ni hali ya kuudhiwa, ni hali ambayo mtu anakutoa kwenye ile mudi ya kawaida, kwenye hali ya kawaida, ndipo upendo unachukua nafasi, unaiga vile ambavyo Mungu alifanya kwetu kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu alifanya ziada kwenye maisha ya mwanadamu. Nasema Mungu alifanya ziada kwenye maisha ya mwanadamu zaidi ya vile tuwezavyo, zaidi ya vile unavyoweza kuchunguza. Haleluya! Kwa sababu Mungu kwa asili pale Edeni alitengeneza upendo hali ya juu. Ilipofika wakati wa jioni, alikuwa akiwaendea Adamu na Hawa. Haleluya! Alikuwa akiwaendea Adamu na nani? Na Hawa. Ilikuwa ni namna ya kawaida kwake, ni namna ya hisia ya ndani. Pasipo kufanya namna ile, alikuwa anajiona hayuko sahihi, alikuwa anajiona hafanyi chochote. Ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni hisia ya ndani ya Mungu, lakini tunaona Adamu na Hawa walijificha. Haleluya! Walifanyaje? Walijificha. Kama walijificha, maana yake waligundua kitu kingine. Asiyokuwa na upendo ana mitazamo mingine ya vile wanavyofikiri kikawaida, anaingiza mambo mengine. Adamu na Hawa walipata kitu kingine kipya, na nyumba ya Bwana, maisha ya kawaida kazini, maisha ya ndoa, maisha ya kibiashara, kama linakuja wazo jingine, ule ushirika unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata upendo una tabia hiyo, hata upendo na nini una tabia hiyo. Kinapokuja kitu kigeni ambacho ukiwa hauna uwezo nacho wa kuweza kukiweka sawa kwenye akili yako, kukiweka sawa kwenye ufahamu wako, kukiweka sawa kwenye mitazamo yako, upendo unabadilishwa, upendo unabadilishwa. Lakini nina habari njema, upendo ni hali ya moyo wa dhati ya kutaka mema kwa mwingine. Hiyo ndio kusudi la upendo. Hiyo ni nini? Ni kusudi la upendo, ndugu yangu. Upendo ni hisia ndani inayofanya mtu awe tayari kuwasaidia wengine. Yamkini kutakuwa na taarifa mbaya kwako, yamkini yatainuka mambo mengi kwako, lakini upendo unasema mimi tabia yangu ni kusaidia. Upendo unasema tabia yangu ni kusamehe. Upendo unasema tabia yangu ni kuvumilia. Sio kama anasema na watu asubuhi ya leo, nitaenda kukuelekeza aina za upendo, aina za upendo wa kweli, au kuna aina za upendo. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo wa kimungu. Huo ni wa milele, usio na masharti. Usio na nini? Na masharti. Usio na nini, ndugu yangu? Yaani hauna masharti. Ni upendo wa ajabu, ni upendo mzuri. Nikisema masharti, nini maana yake? Ni hali ya lazima. Mfano, ili upate kazi shati uwe na cheti cha taaluma. Lazima uwe na cheti ili ufanikiwe kupata nini? Kazi. Lakini upendo huo hauna masharti, huo ni agizo au amri. Shati inasema lazima uwakilishe ripoti saa 10. Lazima ufanye nini? Ikifika saa 10 lazima ripoti zako zote ziwe zimefika kwenye ofisi fulani, ziwe zimefika kwenye biashara fulani, ziwe zimefika kwenye kituo fulani. Hiyo ni sharti. Lakini upendo wa Mungu hauna masharti. Nikisema sharti, maanake ni kigezo au makubaliano fulani.
Mfano, sharti kutia mkataba saini watu wawili au watatu, au pande mbili lazima zitie mkataba saini ndio ueleweke. Haleluya! Maana mkataba lazima ufuatwe, hilo ni sharti. Hiyo ni nini? Ni sharti. Lakini upendo unaoongelea leo hauna nini? Masharti yoyote. Ni upendo unaitwa agape. Lakini upendo wa pili unaitwa phileo, ni upendo wa kirafiki au wa ndugu. Yaani unampenda mtu kwa sababu tu ni mtoto wa mjomba wako, ni mtoto wa familia wa shangazi, ni mtoto kwenye ukoo. Kwa hiyo upendo wako ni kwa sababu ya hiyo, lakini pasipokuwa na mwingiliano kwenye ukoo huyo, wewe huna habari naye yoyote. Huo unaitwa phileo au upendo wa kirafiki au udugu. Lakini kuna upendo wa tatu unaitwa storge, ni upendo wa kifamilia. Familia hii inawapenda familia fulani kwa sababu kuna muunganiko huo unawafanya wapendane. Familia kwa familia kuna mahitaji wanahitajiana, unaitwa storge. Lakini kuna upendo wa kimapenzi. Upendo wa kimapenzi inawezekana ndani ya ndoa au urafiki fulani wa kimapenzi unaitwa eros, unaitwa eros. Maandiko matakatifu sasa yanayohusu upendo, naomba twende Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Naomba nisomee Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Nayo inasema, upendo huvumilia,
Ndiyo, anasema upendo unavumilia,
hufadhili,
upendo unafadhili.
Upendo hauhusudu.
Tumeona aina nne za upendo hizo. Upendo wa namna yoyote una sifa. Sifa ya kwanza unafadhili, unavumilia. Ehe,
Ufadhili.
Ufadhili.
Upendo hauhusudu.
Upendo hauna wivu,
Upendo hautakabari, haujivuni,
hautakabari, haujivuni,
haukosi kuwa na adabu,
haukosi kuwa na adabu.
Hautafuti mambo yake,
Jamani, upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, Haufurahii udhalimu,
Upendo haufurahii udhalimu.
Bali hufurahia pamoja na kweli.
Upendo unafurahi pamoja na kweli.
Huvumilia yote,
Tabia ya upendo ni kuvumilia yote, uamini yote, hutumainia yote, Ustahimili yote.
huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati
Upendo haupungui neno wakati wote. Ukiona umefika mahali ambako kuna maneno yamepunguzwa, mabaya yameingizwa, ujue kiwe kipimo chako cha kuona hii nyumba hii upendo umeondoka. Amen. Inatakiwa matengenezo ya nini? Ya upendo, kwa sababu haupungui neno hata moja. Hai hai, habari, imeamka salama salama, hapa tuko amani, lakini ukisema yani ujue tayari kuna dosari. Haleluya, haleluya! Lakini andiko la pili linalo tusukuma kwenye somo hili la upendo ni Yohana 3 na ule mstari wa 16. Linatusukuma tuone upendo. Jamani, upendo haupungui neno. Mwenye upendo ana msamaha, mwenye upendo ana uvumilivu, mwenye upendo
Kwa maana jinsi
Anasema kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima
Ni upendo wa ajabu, mtu akamtoa mwanaye. Haleluya, haleluya, haleluya! Akatoa kitu chake cha kipekee. Cha nini? Cha kipekee. Nisingeweza kurudia rudia, lakini natamani kusema hivyo. Haleluya! Nilisema kwamba ninapoingia kwenye ibada lazima nifanye jambo fulani. Amina.
Hadi jana nilikuwa niko vibaya kabisa, ndio hiyo hiyo na yani mwanangu wa pekee, ila kwa sasa niko kwenye agano, lazima nifanye nini? Lazima nitamtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ahadi, yani ni ahadi, sio sharti. Amina. Ni ule upendo ambao hauna masharti, lakini kwa sababu nimekaza kupenda, lazima niweke muda, lazima niweke masaa haya, nitakuwa macho kwa ajili ya Bwana. Ni upendo, lakini tunaona Mungu amemtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Maana yake nini? Asiache njia nyingine. Amen, asiangamie. Aliyopotea ni mtu ambaye ameacha uelekeo wa kwenda, ni mtu ambaye ameacha mtazamo wake, ni mtu ambaye sio yule aliyomtarajia, ni mwingine. Mungu alitaka kila mtu asipotee, bali afikie uzima wa milele, afikie uokovu wa kweli, afikie hatima ambaye Mungu ameikusudia. Ni upendo mkubwa sana aliofanya Mungu. Lakini tunaosukuma tena na andiko jingine la tatu, waraka wa Yohana 4 na ule mstari wa 8. Waraka wa Yohana 4 na ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 8.
Nami nasema yeye asiyependa
Ehe. E. Anasema yeye asiyependa huyo bado hamjui Mungu, kwa maana Mungu nayemwongelea saa hii ni upendo.
hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Kwa hiyo yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiwango cha kawaida tu cha kutathmini hivyo, huyu ni rafiki naye kaa naye, ndugu naye kaa naye, jamaa naye kaa naye, ana upendo au hana? Amen, haleluya. Tunaongezea andiko nyingine la kusukuma linatoka kwenye Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 35, 39. Mstari ule wa Mathayo 22 37 mpaka 39. Tumepewa kitu fulani kikuu. Ehe.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Anasema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili inayofanana na hii nayo ndio hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako kama nani? Kama nafsi yako. Penda jirani yako kama nafsi yako. Eh? Jamani, jirani ni nani? Eh? Natamani siku moja nifundishe jirani ni nani. Hilo ni somo jingine. Haleluya! Jirani ni nani? Mungu anasema mpende jirani yako. Jirani ni nani? Natamani liwe somo kamili litakalomwelezea, litamwelezea nani? Jirani. Tutajua jirani ni nani, jirani ni yupi? Nafikiri unaweza tukapata kwa mapana sana. Haleluya, haleluya. Jirani ni nani? Hilo ni somo, hilo ni somo tena litakuwa na mtakabali mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jirani ni nani? Ili swali lina uzito mkubwa, hasa kwa muktadha wa kibibilia. Swali hili liliulizwa na mtaalamu wa sheria wa Yesu katika Luka 10:29. Hebu tusome Luka 10:29, anasemaje?
Luka 10:29 nasema, naye akitaka kujidai haki
Ehe. Naye akitaka kujidai haki
alimuuliza Yesu,
alimuuliza Yesu,
na jirani yangu ni nani?
na jirani yangu ni nani? Yesu moja kwa moja hali ametoa mfano wa Msamaria mwema kwenye Luka 10:30 mpaka 37. Alienda moja kwa moja kumuonesha jirani ni nani.
Ukiwa kwa muda wako sasa, ni somo jingine, itakupa vitu vingi. Na jirani nyingine ni ule mfano wa Msamaria mwema kwenye hicho kitabu cha Luka 10 mstari 30 mpaka 37. Nimesema nitalifanya kuwa somo jingine kwa neema ya Mungu siku nyingine. Haleluya! Upendo, twende tuone tabia za upendo. Tabia za nini? Za upendo. Tabia za upendo, tabia za upendo wa kweli. Kwanza, upendo wa kweli una tabia ya kusamehe. Upendo wa kweli una tabia ya kusamehe, lakini upendo wa kweli una tabia ya kuheshimiana, kuheshimiana. Ili somo ni refu, nitasema siku moja kusamehe ni nini, kuheshimiana ni nini, au kuheshimu ni nini, au usudu ni nini. Upendo na tabia, haujisifu. Ukiona mtu anajisifu juu ya vitu kadha wa kadha, weka question mark. Lakini upendo uvumilia. Jamani, upendo utenda yaliyo mema. Ipo siku tutayaona yaliyo mema ni yapi, na yenyewe inatuashiria, inatuleta tu kwenye kitabu cha Luka 10 ule mstari wa 30 mpaka ule mstari wa 30 mpaka 37 inatuambia mtenda mema ni yupi. Sasa kumbuka kwamba somo letu leo tunajikita sana katika upendo wa kweli kutoka kwa mwingine, na somo hili msisitizo wake sasa uko kwenye kichwa cha kwenye andiko linalosema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Nilikuwa natoa tu mustasari wa somo, sasa nataka kuingia kwa ndani zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 7 mpaka 8.
Wapenzi na mpendane.
Hiyo sasa ni kanuni. Anatuhimiza kwamba ndugu zangu tupendane.
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Jamani, hilo pendo linatoka kwa Mungu, tunaiga tu.
Na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
Ah, semaje? Na kila apendaye amezaliwa na nani? Na Mungu.
Naye anamjua Mungu.
Naye anamjua Mungu.
Yeye asiyependa,
anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu.
Kwa maana Mungu ni upendo.
Kwa maana Mungu ni upendo. Kwa maana Mungu ni nini? Ni upendo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa upendo ni maisha ya Kikristo. Mungu mwenyewe ni upendo, na alidhihirisha upendo kwa kumtuma Yesu Kristo. Bila upendo, huduma yetu, imani yetu, ibada zetu hazina maana kabisa, hazina maana kabisa. Haleluya! Imani zetu, ibada zetu zitakuwa hazina huduma. Bila upendo haina maana kabisa. Sasa upendo ni kujitoa kwa wengine kwa moyo wa huruma, kwa moyo na huruma ya haki, bila masharti, kuitikia wito wa Mungu kwa kuwaheshimu na kuwahudumia wengine, kufuata mfano wa Kristo katika maisha ya kila siku, katika maisha ya nini? Ya kila siku, ndugu yangu, katika maisha ya kila nini? Siku. Tunaposema huruma tunamaanisha nini? Kuwahurumia wengine. Huruma maana yake nini? Huruma maana yake nini? Huruma eh? Huruma ni hali ya kujitoa, sio pole pole pole. Aa, hiyo si kweli. Huruma ni hali ya kujitoa kwa wengine, ni hali ya kujitoa kwa wengine. Na nikajaribu kukuelezea vipengele vya upendo. Kuna kuvumilia, kufadhili kwenye kile kitabu cha mwongozo wangu niliotoa waraka amini wa Korinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Nafikiri tulisoma ile andiko. Una tabia ya mtu mwenye huruma anavumilia, anahifadhi, au mtu mwenye upendo au sudu, hajisifii. Upendo hautafuti udhalimu, ufurahia na kweli. Ufurahia na nini? Na kweli. Ndugu zangu, upendo unafurahia na kweli. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukajaribu kuona mifano ya upendo, tukaona Mungu alimtoa mwanaye, mwana wake wa pekee, sababu aliupenda ulimwengu, aliipenda dunia. Mungu kama aliipenda dunia akamtoa mwanaye wa pekee. Yesu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili ya watu wote. Hebu tuangalie Yohana 15 na ule mstari wa 13. Yohana 15 na ule mstari wa 13.
Nayo inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
Ndiyo, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake
jamani, wa mtu kukubali kifo
kwa ajili ya rafiki zake.
kwa ajili ya rafiki zake, mtu kukubali mateso kwa ajili ya mtu mwingine, eh? Yaani unakubali maumivu kwa ajili ya mtu mwingine. Ni upendo wa ajabu sana, ni upendo wa ajabu sana, wa ajabu sana. Nasema ni upendo wa ajabu sana, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Rafiki ni mtu mwingine ambaye anajitolea bila maslahi yoyote, ameamua kukusaidia bila maslahi yoyote. Sasa ni namna gani tunaweza tukaishi katika upendo? Kupenda bila ubaguzi. Hebu tuangalie Luka 10:25 mpaka 37, tutasoma mistari michache. Huo ni mfano wa Msamaria mwema, tutasoma baadaye, lakini tuone mfano wa Mathayo wa kusamehe. Mtu mwenye upendo anasamehe. Tuangalie Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka 22. Ehe. Mathayo 18:21 mpaka 22.
Inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
ndugu yangu anikose mara ngapi hadi nimsamehe?
Hata mara saba?
Akaweka kiwango. Ni namna ambavyo wanadamu wote tunajipangia mambo yetu, tunaacha utaratibu wa Mungu, tunatengeneza utaratibu wa kwetu. Akasema hata mara saba.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara
sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Maanake upendo wa Mungu katika msamaha hauna ukomo. Ni tofauti na wanadamu. Wanadamu akikusamehe leo, kesho ukimwambia samahani, kesho kuta ndo mtindo wako, umekuwa staili yako. Mungu atusaidie sana katika hilo. Haleluya. Mungu atusaidie, atupe kubadilika, ndugu zangu. Mwanadamu anataka ukishamwomba msamaha leo, kesho ukimwomba tena, kesho kuta anasema naona ndo staili yako hiyo, unanifanyia ili uniombe msamaha. Ndivyo tunavyoongea. Haleluya, ndivyo tulivyo. Lakini Mungu ana upendo usiokuwa na kikomo, lakini upendo wa kusaidia wenye kuhitaji. Yakobo 2 mstari wa 14 mpaka 17. Check mic. Yakobo 2
Vivyo hivyo na imani.
14 mpaka 17 mpaka 17.
14 Nasema, ndugu zangu, yafaa nini
Ndiyo, ndugu zangu, yafaa nini
mtu akisema ya kwamba anayo imani
mtu akisema kwamba eti mimi nimeamini, mimi ninaye imani hata ya kuangusha moto, hata ya kuzimisha moto, hata ya kuangusha ukuta, hata ya kufanya namna yoyote. Anasema mimi nina imani,
lakini hana matendo.
Lakini hauna matendo ya kuonesha imani uliyokuwa nayo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke
Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke
yu uchi na kupungukiwa na riziki,
yuko na mahitaji, yu uchi na kupungukiwa na riziki,
na mtu wa kwenu akawaambia,
na mtu wa kwenu akawaambia,
enendeni zenu kwa amani,
enendeni zenu kwa amani, haya mambo hayanisumbui sana, we nenda tu kwa amani. Ehe,
mkaote moto na kushiba,
mkaote moto na kushiba,
lakini asiwape mahitaji ya mwili,
lakini asitekeleze ule uhitaji wa ukosefu wa kile ambacho hauna.
yafaa nini?
Hiyo kitu ndugu yangu yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani,
Ndivyo hivyo na imani
isipokuwa ina matendo,
isipokuwa na matendo, Imani hiyo imekufa nafsini mwako.
imekufa nafsini mwako. Lakini mtu atasema,
Lakini mtu atasema, wewe unaye imani, nami ninaye matendo.
wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani,
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa njia ya matendo.
imani yangu kwa njia ya matendo.
Haleluya. 14 mpaka 17, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pasipo matendo, upendo pasipo matekelezo, maana yake ni mfu. Ni nini? Ni mfu, haifai kwa chochote, haisaidii kwa lolote. Sijui kama nasema na watu wa asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Sijui kama nasema na watu asubuhi ya leo. Haifaidii chochote. Mtu huyo atabakia yuko na ziki yake, mtu huyo atabakia na matatizo yake, mtu huyo atabakia vile alivyo, kwa utakuwa si sehemu ya wokovu. Ndio maana tunamwona mzee mmoja anaitwa Yakobo kwenye kile kitabu cha Yakobo hiyo, haleluya, 2 na ule mstari wa 14 mpaka 17, anajaribu kuchakata, sema kuchakata. Anachakata, anaingia kwa ndani kufanya tafsiri za ndani, tafsiri zitakazotuvusha, tafsiri zitakazotupa mahusiano mazuri, tafsiri zitakazokuwa zaidi ya vile tuwazavyo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujitoa kwa huduma, kujitoa kwa nini? Kwa huduma. Hebu tuangalie Wagalatia 5 na ule mstari wa 13. Galatia 5 na ule mstari wa 13. Galatia 5:13.
Maana ninyi ndugu,
Anasema maana ninyi ndugu
mlioitwa mpate uhuru,
mlioitwa mpate uhuru,
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili,
anasema lakini uhuru wenu usiwe na sababu ya kuufuata mwili, bali
bali tumikianeni kwa upendo,
bali
tumikianeni kwa upendo.
Tumikianeni kwa upendo. Tumeona tabia za upendo huko nyuma. Tumikianeni pasipo maswali yoyote, tumikianeni pasipo maulizano yoyote, tumikianeni kwa upendo. Tumikianeni kwa nini? Kwa upendo. Kwa kuwa tuko huru, Yesu ametuweka huru, yatupasa tutumikiane kwa nini? Kwa upendo, na watu waone pendo lililoko ndani yetu. Haleluya!
Amen.
Washuhudie, waone kwa macho yao. Sisi tumesimama katika pendo. Sisi tumefanyaje? Tumesimama katika pendo. Lakini nataka tuone matunda ya upendo. Upendo, ndugu zangu, una matunda. Matunda ni kitu kinachoonekana kwa nje.
Matunda ni kitu chenye muonekano. Haleluya! Tena muonekano wa nje kabisa. Matunda ya upendo ni amani ya moyo. Ni amani ya nini? Ya moyo. Na sio tu hilo, ni umoja wa kiroho. Matunda ya upendo ni ushawishi mzuri kwa wengine. Mahali penye upendo panashawishi watu wengine. Amen. Kanisa lenye upendo linashawishi watu wengine wafuate. Mtu mwenye upendo anashawishi watu wengine, yaani hana namna fulani ya kubagua, namna fulani ya maneno fulani. Na mahali penye upendo pana baraka za kiroho kamili. Sema baraka za kiroho kamili. Tukisema kamili, maanake zilizokamilishwa, sio vipande vipande, sio vipande vipande au vipisi vipisi, zilizokamilika, ndugu yangu, zilizokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maonyo bila upendo hayawezi yakatusaidia. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mimi namshangaa ndugu zangu. Amen. Yaani maonyo na yenyewe uyafanye kwa nini? Kwa upendo. Uyafanye kwa nini? Kwa upendo. Kinamna gani? Hebu mtumishi wa Mungu nyanyuka, njoo kwanza kidogo. Yeah. Huyu bwana anaweza kawa amekosea kitu, amen, lakini mimi simwendee kwa upendo. Naanza namkamata tu shati yake, hebu angalia ulivyofanya, si nini na nini? Eh? Na yeye kama ana nguvu naye atafanya nini? Atainuka. Lakini bwana, namna ulivyofanya si sawa, hebu naomba badilisha tabia yako. Amen. Itamwingia kwenye nini? Kwenye moyo wake. Asante, asante brother. Asante brother. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini ukifika tu, kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwaga maji, haleluya. Kwa hiyo upendo, ndugu yangu, kama unataka kumuonya mtu muonye kwa bila upendo ni tatizo. Hebu tuone Mathayo 24 mstari wa 12. Wengi wanapoa.
Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utapoa. Kivipi? Namna ya maonyo sasa, unawaonyaje watu walioko kwenye maasi? Upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini kwa sababu ya kuongezeka maasi na namna tunavyowaendea, kuwaonya, kuwaingiza kwenye utaratibu unaotakiwa, anasema upendo wa wengi utapoa. Lakini dini bila upendo ni uongo. Sema dini bila upendo ni uongo. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 20.
Mtu akisema nampenda Mungu,
Mtu akisema ya kwamba anampenda Mungu
naye anamchukia ndugu yake,
naye anamchukia ndugu yake, Ni muongo.
ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake
Kwa maana asiyempenda ndugu
ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu
ambaye amemwona hawezi akampenda Mungu Ambaye akumwona.
ambaye hakumwona.
Hicho ni kitendawili. Haleluya, haleluya. Mpenda Mungu ambaye hakumwona, ambaye hakufanya nini? Hakumwona. Hebu rudia tena usemi huo.
Mtu akisema nampenda Mungu
Mtu akisema nampenda Mungu
naye
Naye anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo.
ni mwongo, kwa maana asiyempenda Mungu,
Kwa maana asiyempenda Mungu,
kwa maana asiyempenda ndugu
kwa maana asiyempenda ndugu
ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu
ambaye amemwona hawezi akampenda Mungu ambaye hakumuona.
ambaye hakumuona.
Ndugu zangu, hii ni kweli. Hiyo ni nini? Ni kweli. Kama haumpendi ndugu ambaye unamuona kabisa, jamaa unayemuona, alafu ukajifanya unampenda sana Mungu, eh? Mbaya eh? Mbaya eh? Haleluya, haleluya! Ni maneno magumu, lakini ndugu zangu, hukumu ya mwisho juu ya wasiojali wengine ipo. Sema hukumu ya mwisho ya watu wasiojali wengine ipo. Ipo. Kumbe kuna hukumu ya watu wasiojali wengine ipo. Naomba tuende kwenye Mathayo 25 25, Mathayo 25 na ule mstari wa 41 mpaka 46. Mathayo 25.
Kisha atawaambia,
Kisha atawaambia
na wale walioko mkono wake wa kushoto,
na wale walioko mkono wake wa kushoto,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaniwa,
mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele
aliowekewa tayari
Na malaika zake.
Aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake, aliyowekewa tayari Ibilisi na
Kwa maana
kwa maana
nalikuwa na njaa,
nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe,
msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni,
nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi,
msinikaribishe, nalikuwa uchi,
msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, Msije. Haleluya, haleluya! Ni maneno ambayo Yesu anasema hukumu ya Mungu juu ya wasiojali wengine, na ametaja maeneo kadha wa kadha. Ndugu yangu, ametaja maeneo kadha wa kadha. Hayo ni mambo ya kuzingatia sana. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Upendo si hisia, bali ni kitendo cha kumtii Mungu kwa kupenda wengine kwa moyo wa kujali. Mungu anataka tuishi maisha ya upendo kama Yesu alivyotupenda. Kanuni ya lazima, kwa vile mpendavyo ndivyo mtakavyopendwa. Kwa vile mpendavyo ndivyo mtakavyofanya nini? Hebu tuangalie Luka 6:38 inasemaje? Kwa vile mpendavyo, kwa vile wafanyavyo wengine, ndivyo na wewe utafanya. Luka 6:38 ndiyo
Naye inasema, wapeni watu vitu,
anasema wapeni watu vitu Nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika,
na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ndipo watu watakapowapa vifuani
mwenu.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Anasema kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa.
Kipimo kile kile upimacho ndicho utakacho au iache. Basi, iache tu. Ndicho utakachofanya nini?
Utakachopimiwa.
Utakachopimiwa, ndugu yangu, usidanganyike. Haleluya. Masuala ya kuchunguza, je, napenda kwa vitendo? Eh? Kweli tunapenda kwa vitendo? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wetu kweli ni dhahiri? Lakini jiulize pia, niko tayari kusamehe kama Kristo alivyonisamehe? Ni swali la kujiuliza. Uko tayari kusamehe kama Kristo alivyokusamehe? Ni vitu vya kujiuliza. Lakini je, ninaonyesha upendo kwa wale ambao hawawezi kunirudishia? Kuna watu wenyewe hawana kawaida ya kurudisha namna ya kupenda, hawana hali ya kurudisha nini? Upendo. Je, unawafanyia wewe upendo? Upendo hauna kawaida ya kulipwa. Upendo hautafuti thawabu yoyote, ila upendo tabia yake, kwa kadiri unavyotoa upendo ndivyo unavyojazwa na kusukasukwa kwenye nyumba ya Kristo, ndivyo unavyojazwa nafanyaje na kusukwasukwa. Unaweza ukaona kwa nini karama na vipawa vinayeyuka kwa kukosa upendo. Unaweza ukawa una karama, una vipawa, lakini havitendi kazi ipasavyo kwa sababu ya hauna upendo. Hauna nini? Upendo. Jamani, upendo ni key, ni kiunganishi. Narudia tena, nasema upendo ni kiunganishi cha kweli. Haleluya, haleluya. Upendo ni nini? Ni kiunganishi cha kweli, ndugu zangu. Ni kitu ambacho kinatuunga kwa ukweli kabisa, pasipo mawaa yoyote. Unaweza ukajiuliza kwa nini sisogei kwenye hatua nilizokuwa nazo. Lazima uwe na si kitu sadinifu, sio kitu sadinifu, ni kitu chenye kuleta matokeo. Ni kitu chenye kuleta nini? Matokeo kabisa. Ase 100% aliye na upendo ni mtu wa kitofauti sana. Hebu tuone Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Unaweza kuiwasha. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakorintho wa kwanza 13.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu
Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
na za malaika, kama sina upendo,
kama
sina upendo,
sina upendo,
nimekuwa shaba iliyo na upatu,
nimekuwa shaba iliyo na upatu.
Tena nijapokuwa na unabii
Anasema tena japokuwa na unabii
na kujua siri zote za maarifa,
na kujua siri zote za maarifa,
nijapokuwa na imani
nijapokuwa na imani
timilifu kiasi cha kuweza kwa milima,
timilifu cha kiasi cha kuweza
kuhamisha milima,
kuhamisha milima,
kama sina upendo,
kama sina upendo,
si kitu mimi.
Anasema si kitu mimi.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
Tena Nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
Tena nikijitoa mwili wangu wote uungue kwa moto,
tena nikijitoa mwili wangu wote uungue kwa moto, kama sina upendo, Hainifaidii kitu.
kama sina upendo, hainifaidii kitu.
Haya ni maneno anasema mzee Paulo kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amen. Ameeleza kwa ujasiri sana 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 karama zote za kiroho, unabii, lugha, imani. Hata kama utatoa mali, hata kufa kwa ajili ya Injili, bila upendo hazina faida yoyote. Hii inamaanisha kwamba karama inaweza kutumika kwa kuonekana nje. Sema kwa kuonekana nje, lakini ndani haina matunda. Ndani haina nini? Haina matunda. Unaweza ukafanya kwa kufurahisha watu, lakini kipengele cha upendo kikikosa, karama yako itakuwa inatenda kazi kwa nje. Sema leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba neema hii inihudumie. Amen. Bila upendo nasema si chochote, lakini haina matokeo ya milele. Mungu utazama msingi wa moyo, si sifa ya nje. Mungu utazama nini? Msingi wa moyo. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Aangalii sifa ya nje. Amen. Aangalii sifa ya moyo wa mwanadamu. Anaangalia namna moyo unavyotenda, sio kwa nje. Samueli wa kwanza 16:7. Ehe.
16:7.
Ndiyo.
Na Bwana akamwambia Samueli,
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
usitazame uso wake
usitazame uso wake
wala urefu wa kimo chake,
wala namna alivyo,
kwa maana mimi nimemkataa.
Kwa maana mimi nimemkataa wewe, wewe kwa
Maana wanadamu huitazama sura,
maana wanadamu wanaangalia sura ya mtu,
bali Bwana hutazama moyo.
Bwana Mungu anaangalia moyo, ndugu yangu, anaangalia moyo. Haleluya! Bwana anaangalia nini? Moyo. Aangalii kama sisi tunavyoangalia, aangalii kama tuangaliavyo. Mungu anachakata ndani ya moyo wa mwanadamu, ni namna gani ulivyo. Kama ulitoa kitu kwa maslahi yako, kama unafanya ili jamii kuone, ni muonekano wa nje. Haya maneno alikuwa akimwambia Samueli namna ya kumchagua mfalme wa kule wa nchi ile ya Israeli wakati ule. Alisema, unawaona wako watoto wengi wa Yese, amen, wazuri, kuna sifa zilitajwa nzuri, lakini Mungu haangalii uzuri wa mtu, ushupavu wa mtu, ujayanti wa mtu, namna alivyo, namna anavyojiona. Mungu anaangalia namna alivyo ndani ya moyo wake. Hapa ilikuwa ni mahali pa kupiga makofi na kushangilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tusifanye kwa namna ya mtazamo wa muonekano wa watu. Je, moyo wako umeruhusu utende wema huo? Haleluya. Moyo wako kweli ulikuwa katika hali ya uhitaji wa kutenda, au umelazimika ili jamii ione kwamba umefanya, au unafanya kwa ajili ya mapenzi yako binafsi? Mungu anasema kwenye Samueli ya kwanza hiyo 16 mstari wa 7, anaangalia moyo. Tumeona kwamba upendo ni msingi wa karama zote, lakini kukosa upendo huleta kiburi na ubinafsi. Huleta nini? Kiburi na ubinafsi. Karama zinapokuwa bila upendo, mtu huanza kujivuna na kujiinua, kupuuzia wengine na kutafuta sifa badala ya utukufu Na uaminifu wa Mungu. Badala ya utukufu na uaminifu wa nani? Wa Mungu. Sasa matokeo yake Roho Mtakatifu anazimishwa. Sema anazimishwa. Matokeo yake Roho Mtakatifu anafanya nini? Anazimishwa au anazimika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu kile. Sasa naomba nisomee. Yesu njoo.
Wa kwanza 5:19.
Ndiyo.
Usikubali mashtaka juu ya mzee.
Karibu.
Usikubali mashtaka juu
Wathesalonike wa kwanza 5:19. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Sorry. Sorry, sorry. Roho Mtakatifu huzimishwa. Ehe.
Msimzimishe Roho.
Anasema msimzimishe Roho. Msifanye nini?
Msimzimishe Roho.
Msimzimishe Roho. Usimzimishe nani? Roho. Roho. Usimzimishe Roho. Ah ah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nguvu. Haleluya. Kwa nguvu. Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Lakini pointi ya tatu, kukosa upendo usababisha, sema usababisha. Kukosa upendo bisha mgawanyiko na mashindano. Mgawanyiko na nini? Na mashindano. Mgawanyiko na mashindano. Hebu tuangalie Wagalatia 5 mstari wa 20 mpaka Galatia 5:20 mpaka 21.
Ibada ya sanamu,
Anasema ibada ya sanamu,
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
uchawi, uadui, magomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jamani, kukosa upendo husababisha mgawanyiko na mashindano. Tukaona ukienenda katika mambo ya mwili kama ugomvi, husuda, faraka, kazi za Roho Mtakatifu hazitendeki mahali hapo. Karama bila upendo hujenga madhara au jenga madhabahu ya mtu binafsi badala ya mwili mmoja wa Kristo Yesu. Matokeo yake karama hazitafanyika tena kwa kuwa hakuna ushirika wa mwili na Kristo. Hakuna ushirika wa mwili na nani? Na Kristo. Lakini sababu ya nne, kukosa upendo kunafunga milango ya mawasiliano na Mungu. Kunafunga milango ya mawasiliano na nani? Na Mungu. Isaya 59 mstari ule wa pili. Isaya 59 na ule mstari wa pili.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
Anasema hivi, lakini maovu yenu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
na dhambi zetu zimeuficha uso wake,
hata hataki kusikia.
hata huyo Mungu hataki kusikia tena. Mtu asiye na upendo hawezi kusikia vizuri sauti ya nani? Ya Mungu. Hiki ni kipimo cha kujitathmini. Je, anaponena Bwana namsikia? Lakini karama haihitaji haihitaji manunguniko. Haleluya. Muunganiko wa Roho na Mungu ni upendo, ni daraja kuu. Pointi ya tano, kukosa upendo huzuia karama kukua. Karama zinaweza kuanza kama mbegu. Timotheo wa pili 1:16. Timotheo wa pili 1:16. 1:6 1:6 1:6. Timotheo wa pili 1:6.
Kwa sababu hiyo nawakumbusha,
Anasema kwa sababu hiyo nawakumbusha,
muichochee karama ya Mungu
chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
kwa kuwekewa mikono yangu. Amina. Akikuwekea mikono mtu ambaye upendo hana, manake anakuimpateti roho yake. Haleluya.
Amen.
Anakuimpateti roho yake. Bila upendo mtu hushindwa kupata karama kwa sababu hana hamu ya kuhudumia wengine kwa moyo safi. Pia Mungu anawajibika. Mungu hawajibiki kuendeleza vipawa na karama ya mtu asiye na moyo wa upendo. Mathayo 25 mstari wa 28 mpaka 29. Mathayo 28 25 28 mpaka 29.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
Anasema basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa,
na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu,
lakini asiye na kitu
hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
hata kile asiyo nacho atafanya nini? Hata alicho nacho atanyang'anywa. Hiyo siri ipo sana kwenye upendo. Kwenye nini? Upendo. Mifano ya Biblia, watu waliokosa upendo. Tuone mifano kwenye Biblia. Waamuzi 10:20. Tutamwona mtu mfano kwenye Biblia pale. Waamuzi 15 na ule 20. Waamuzi 15 na ule mstari wa 20.
Naye nasema,
Nayo inasema,
naye akawa mwamuzi wa Israeli
anasema hivi, naye alikuwa mwamuzi wa Israeli
katika siku za Wafilisti
katika siku za Wafilisti
muda wa miaka 20.
muda
Nitakwenda nje kama siku
nitakwenda nje siku
nyosha, lakini hakujua kuwa
nitajinyosha,
Bwana amemwacha.
Lakini hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Ni kwa nini? Upendo wa Kristo. Alipoteza upendo wa Mungu. Haleluya. Lakini tunamkuta pia mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Sema Yuda Iskarioti. Mnajua nini kilimfanya Yuda Iskarioti? Yuda Iskarioti alikuwa ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Lakini tunaona kilichotokea kwa Yuda Iskarioti, alipoteza upendo kwa kutamani fedha. Vitu vidogo vidogo, ndugu zangu, ni vitu sio vya kutamani sana. Haleluya. Vinatutenganisha na upendo wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Vinatutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Napoenda sasa ndani zaidi, nitakuelezea jinsi ya kufanya karama zako zifanyeje, zikae vizuri. Kwa hiyo upendo ndio dira ya karama, mvuto wa huduma, na ni kiicho au kiini cha maisha ya kiroho. Karama bila upendo ni kama taa bila umeme. Nani alishawahi kuiona taa bila umeme? Ikawaka. Nasema karama bila upendo ni sawa sawa na taa bila nini? Umeme. Sio kuwepo tu mapambo, unasubiria siku ambayo TANESCO atakuja kukuunganishia umeme. Wewe utakuwa upo tu, inaonekana kwa nje, lakini haina mazingira ya kutenda kazi. Wito wetu sasa, tuombe Mungu atujaze upendo wake wa kweli, ili karama alizotupa zitumike kwa utukufu, si kwa kujivuna au mashindano. Wakati mwingine tena nitakuletea hoja inayosema jinsi ya kurudisha karama na vipawa vilivyopotea. Jinsi ya kurudisha karama na vipawa vilivyopotea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ili ndilo neno la Bwana. Pale ulipo kwenye mtandao, hayo yote yanatuunganisha tu kwa kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama haujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chukua hatua hivi leo. Chukua hatua hivi leo. Anza kuliitia jina la Bwana. Maandiko yanasema kila aliitia jina la Bwana ataokolewa. Liite jina la Bwana. Lakini maandiko yanasema kwa kinywa mtu ukiri, hata kwa moyo kuamini. Tafuta nafasi ndugu yangu unayenisikia kwenye mtandao, ni nafasi yako binafsi, ingia ndani, kiri jina la Kristo na Kristo atakutokea mubashara, pasipo mawaa, pasipo maswali, na Mungu atakubariki. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachonizuia pendo la Mungu ndani yangu naliangamiza, na kiangamiza, iwe kitu au vitu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Baba, uweza wako uwe ndani yangu sasa, upendo wako uwe ndani yangu sasa, upendo wako sasa uwe ndani yangu, katika jina la Yesu, amen. Na pendo la Mungu sawa sana Warumi 5:5 litakuwa limekwisha kumiminwa ndani yako. Shalom, shalom. Ni the kingdom of God is here. Na kukaribisha kwenye ibada zetu siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili. Karibu, na wakati wote tunapatikana kwa ajili ya kuhudumia huduma za kiroho na hata yamkini, ili kudumisha somo la leo na upendo wa kimwili kabisa. Shalom, shalom. Haleluya. Amen. Amen. Amen.